Vaa kaa mama wa adabu, unatuaibisha kama wazazi katika hii eneo.
Oh.
Ataniambia wewe Teddy, ni kile kitu mnatafuta kwangu na mke wako mtakuja pata. Kumbe hakuna justice in Kenya.
Wa.
Our cause can be anything to anybody. Yule ambaye anawahi mbele ndiye anasikizwa.
Ndio ana. Mhm.
We wakakula hiyo 2 million na bado wakaua huyo mama. Sasa unajua Uhuru atafanya nini? Uhuru atatoa oda Kamiti ipigwe, wafungwa wapewe adabu. Na mimi nasikiza mwanaume anaambia mwanaume mwenzake, tangu nilipokuwekelea macho yangu silali.
Ah.
Unashindwa, huu mwanaume kichwa yake ni mzuri. Mpaka hata kuna wale wameua wenzao kwa sababu ya kuwaona wakiongea na vijana wao ambao wanaona hao wanawachukulia kama wanawake.
Eh. Yes. Wanawatch tu hao watu wa immorality, homosexual wakifanya.
Yeah, kuna wale ambao unakuta hata wanakuja hata kwa bafu pale.
Wanafanya ukiwa tu.
Yes.
So ni kama sasa shetani ametake over prison.
Shetani ame take over prison. Eh?
Wa.
Mapepo, by the way, mapepo yale yako jela ni evil spirits.
Spirits. Wa.
Kwambia niliingiza huyo askari vidole kwa mapua nikamrusha huko. Mbona unaniongelesha hivyo?
Kama your wife ndiye angekuwa ako kwa hiyo side ulikuwa ako prison, ungemngoja 13 years?
Yes. Yes. Hapo ndugu yangu, hapo acha nikwambie, tuseme tu ukweli ndugu yangu.
Hapo ni history. Hapo ungeweza.
Ai, hapo singeweza.
Eh?
Haki, mke wangu ni mgumu, mke wangu she is strong.
Mm? Angepata already uko na mwingine already.
Mimi angepata niko na watoto tano, angekuta we wanaume
Wacha. Welcome back, KG family, and thank you so much for your support. Thank you for always tuning in. Thank you for new and returning subscribers. I believe you have been learning from every video, or you are learning from every video we upload here. And today in our show, we have this amazing guest who is ready to share a story with you. And I believe because it's all about learning, you're going to learn from his story. But before that, kama uko pale nje na ungependa kutravel out of the country, na maanisha ungependa kwenda kule majuu ama western country kule, kuna hii kitabu Our Sister, namuita Our Sister because ni Mkenya mwenzetu, ameishi kule over 30 years. Ameona mengi, amepitia mengi, amepoteza vitu, karibu auliwe, ameponea, Mungu akamuokoa. Na hii kitabu ametoa ili wewe ukaweze kusoma. Yoyote anataka ku travel ama uko tu hapa Kenya na ungependa ujue the dark secrets ama zile secrets zinafanyikia watu kule ama zina happen zenye hujaiambiwa kwa TV, hujaiambiwa na mtu yoyote. Iko kwa hii kitabu. Hii kitabu naona inapita hapo kwa screen yako ama TV yako. Hii kitabu hiyo namba yenye iko hapo ndio yake. Ako kwa WhatsApp, unamwongelesha kidogo, mnachapa story kidogo, unamuuliza some few things, then anakupa link, unabuy kitabu pale online. This book has a lot of secrets. Angependa wewe ujue. Kama unataka ku travel ama uko tu Kenya ungependa ujue what is happening here, what is happening there chini ya maji. So buy the book through online na utaelimika sana. Na kama uko pale pia ungependa ukuwe the best when it comes to IT, technical, videography, photography, ama ungependa ku attend computer classes, make sure you contact KG Creative Media College. We offer those courses or those classes here. You call me, you talk to me, you ask all questions and I will answer them. So come and learn with us, utapata certificate, tuko registered na uta regret kukuja huku kwetu. So good people, welcome as I introduce my guest to you. Hello sir, how are you?
I'm good, sir.
Karibu sana.
Thank you.
Hey, you look smart.
Thank you.
Nimependa hiyo kofia pia.
Welcome.
Usinipe, unigawe.
Taongea baadaye.
Karibu sana.
Thank you.
Nimefurahia venye umeweza kufika hapa kwetu, maana naamini kukuja kwako ni Mungu amepanga.
Yes. That's right.
And I believe your story. Kuna mtu anaenda kujifunza mambo ama kutokana na your life experience.
Yes. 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 That's right.
Maana hata umri yenyewe inakuonyesha ni mtu umepitia mengi, umeona mengi.
Yes. That's right. That's true.
So before we go far, introduce yourself to our viewers.
Yes. Hello viewers. Mimi kwa majina naitwa Teddy Wawire Odera aka Papa Tadayo wa Mijumba. Mimi nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana.
Yeah.
Mimi ni mwanamuziki.
Ukitaka kunipata kwa YouTube @PapaTadayo wa Mijumba, TikTok Papa Tadayo wa Mijumba, hata Instagram @PapaTadayo wa Mijumba. Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yangu.
Uko paka Instagram?
Yes, niko mpaka Instagram.
So kwa hivyo mtandaoni haijalishi na umri.
Haijalishi. Yes, Mungu anatumia kupatikana kwetu. Hata ukiwa mzee upatikane kwa mikono ya Bwana, Mungu anakutumia.
Ndio? I like that.
Yes. Yes.
So I believe you have a story to tell.
Yeah.
Na naamini hii story unaenda kushare leo
Yes.
itaokoa mtu pahali.
That's a fact.
Itaokoa mtu pahali na itaokoa wengine.
It's true.
Maana unajua watu hupitia mambo mengi maishani. Na watu sometimes hujipata tu kwa hali ambao hawakutarajia.
That's a fact.
Na wewe ni one of those people ambao ulijipata kwa hali ambao hukutarajia. Na watu wangependa wakaweza kusikia full story.
Yes.
Karibu sana, tupe story yako.
Thank you. Yes, vile niliwaambia mimi naitwa Teddy Wawire Odera. Nimeyaona mengi, nimepitia mengi. Mengi yamekuwa ya kuvunja moyo. Lakini katika hali zote Biblia inatuambia katika Warumi mlango wa 8 mstari wa 28 ya kwamba for we know that all things work out together for good for them that love the Lord and for them that have been called according to his purposes.
Yeah. Yes.
Mimi nikiwa naishi maisha ambayo najua niko katika makusudio ya Mungu, nashukuru Mungu kwa yale yote aliruhusu yanipate, yawe mema ama yawe mabaya.
Yes. Yeah.
Nikianzia pale kuzaliwa, mimi nilizaliwa katika jamii ya Mzee Faristo Mbayaki, upande wa Soi huko, upande wa Likuyani huko.
Okay.
Nikakulia huko, ni baada ya muda kidogo tuka migrate tukaenda Vihiga County.
Yes.
Huko ndio nilikulia, nikasomea huko. Katika miaka ya utoto nikaanza muziki pale, tukawa tunatoka huko Western mpaka KICC.
Yeah.
At a very tender age Mungu alinitumia kuanzia nikiwa kijana mdogo kimuziki.
Okay. Yes.
Mwaka wa 1995 mimi ndio huyo nikakuja nikaokoka.
Okay.
Nikaishi maisha ya kumtukuza Mungu mpaka mwaka wa 1998 kanisa ambalo nilikuwa nalo kule upande wa Maragoli mahali panaitwa Mahanga, wakaamua nipeleke Bible School.
Okay. Okay.
Nikapelekwa Bible School ya Word of Faith Bible Center Kiambu hapa chini ya Bishop Thomas Muthe mwaka wa 98. Nikasoma mambo ya Mungu na mimi mwenyewe nilikuwa na hamu sana ya kujua Mungu.
Okay. Okay.
Na Mungu alinifunulia mengi.
Yes.
Huo mwaka wa 98 ndio niliambia Mungu, Mungu nifanye kuwa chombo cha baraka yako.
Yes.
And the moment you make me to be a channel of your blessings, I will be a blessing to many.
Yes. Yes.
Enyewe Mungu alikuwa mwaminifu, si kupungukiwa.
Yeah.
Kafika mwaka wa 99, mimi ndio huyo niko kwa ministry. Tukawa tuko kwa conference hapo Kiambu. Kawa kuna prophet ametoka Minnesota, America, kwa jina Vince Scott, Prophet Vince Scott. Vince Scott, tukiwa kwa conference over 5,000 people, akatabiri akasema kwamba before I can proceed, I just want to unravel a mighty man of God who is in this place, whom God is going to use in a mighty way in these end times.
Yes.
Akauliza Bishop Thomas Muthe, can I bring him on? Bishop akamwambia sure.
Yeah.
Akasema, you man come here, young man come. Watu unajua over 4,000 people ni watu wengi, si wachache.
Sio wachache.
Bishop nani Prophet Vince Scott akaitana. Kila mtu anasema me, anasema no, not you, you me, no, not you. Mimi naye nikajisikia hata roho yangu inaniambia hata mimi niseme mimi. Ndio niliposema hivi akaniambia yeah you. Nikaamka, yes you come, come forward. Mimi nikaenda. Watu wote macho iko kwangu. Mimi ndio inabidi nijijaze ndio niweze kupita katikati ya hao watu.
Yes.
Nikatembea nikafika hapo mbele. Prophet Vince Scott akasema, yes, God brought me your countenance while I was in US. By the way, you are the one that brought me all the way from US. Watu wote wanasikiza. Hata mimi mwenyewe nashangaa, mimi kabisa, who am I?
Wanashangaa. Eti wewe kabisa.
Who am I? Mungu aweze kutumia mzungu huko. Yes, akaprophesy na bado akasema ya kwamba anataka kuinvest in my ministry.
Okay.
Akanipea $200. By that time 1990 ilikuwa pesa, some thousands of money.
Hiyo ilikuwa pesa mingi. Hiyo ilikuwa a lot. Mm.
So nitakuwa nitoke ministry nikuje niachane na huduma. Kwa sababu gani? Nilipoangalia vijana wanaoa na mimi naendelea miaka sasa, saa hiyo na ile niko 27, nikaona ai, watoto wa 22 years wanaoa na mimi bado.
Okay.
I ended up eloping.
Mm.
Nikaoa. So nitaoa nizae mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Huo ni mwaka wa 2007.
Yes.
2007 mwezi wa 8 tarehe 2.
Mm.
Nitasikia mtu akiknock kwa gate.
Mm.
Mimi nitaambia my wife ende uangalie nani anabisha.
Yes.
My wife ataniambia msichana wa kazi ameenda kuangalia.
Yeah, kuangalia nani huyo.
So my wife akakuja akaniambia kwamba you have visitors in the house.
Mhm.
Nikaamka nikaenda nikakuta some of our neighbors pale ambao they have some differences, domestic issues.
Mm.
Wataka niingilie niwasaidie because by that time I used to work with a community based organization inaitwa Gitare Marigosi, ambao unakuta huwa tuna counsel couples na familia saa ile wako na some domestic issues, tukiwa hata na violence tunajaribu kusolve.
Mm. Wasaidie. Okay. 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 Issues. Yes. Yes.
So nilijaribu kuongea na ile family na tukakubaliana, nikawasindikiza wakaenda.
Okay. Mm.
So this tarehe 2 mwezi wa 8 2007 ina happen ya kwamba ndio tunafanya rehearsing ya music ambayo tunafaa kwenda kuimba kesho yake tarehe 3 katika kanisa la Sitam Karen ambalo kiko chini ya Ruben Kigame mwimbaji. So sisi tukiwa waimbaji wa Christ Ambassadors tulikuwa naenda kuperform kwa hiyo harusi.
Mhm. Yes. Yes.
Kumbuka alikuwa anaoa mke wa pili, the first one alikuwa amekufa na ajali, sasa alikuwa anaoa mke wa pili.
Okay. Mhm.
So mimi nikaoga, nikavaa, nikaenda, tukakutana first floor ya Hilton Hotel.
Yes.
By that time tulikuwa tunakutana huko siku hizo.
Mm.
So niliporudi jioni, my wife akaniambia kwamba mtoto wetu mdogo ambaye alikuwa amezaliwa huo mwaka January, kumbuka ya huyu tuko August, akona shida, tumbo imemsumbua the whole day.
Yes. Yes.
So nikaona there's a lady anatengenezanga madawa za aloe vera, miti ni dawa.
Miti ni dawa.
I think huyo anaweza akatusaidia na kadawa tumpee mtoto.
Okay. Mm. Yes.
So nilipofika pale, saa ile nimekaa tu nimeanza kuambia mwenye nyumba hitaji langu, mlevi fulani kwa jina Ndunge akaingia, akaanza kuniambia, Teddy, wewe unajifanya hapa na uvumi umeenea ya kwamba wewe umebaka mtoto wa jirani.
Mm. Yes. Okay. Mm. Mm. Ash.
Kamuuliza, mimi nimebaka mtoto wa jirani?
Eh.
Unasema nini?
Yes.
Mama ambaye ni jirani wa huyo kabisa, wameshikana na huyo mama ambaye huyo ananiambia amesema nimenajisi mtoto wake, atamwambia we wacha kuongea hizo vitu unaongea.
Yeah. Aha.
Kama Teddy angefanya hicho kitendo, ye sisi ni majirani hapa tungesikia.
Mm. Yes. Yes.
Kwa nini unaongea hivi?
Mm.
Mimi nitamwambia mama Omaya, wacha kumkataza, wacha anielezee.
Mm. Yes.
We, hii maneno umesikia wapi? Aniambia nichukua pale mahali paitwa Migingo, ndio tulisikia hiyo mambo ikiongelelewa ya kwamba umebaka mtoto wa fulani
Mm. Mm. Mm.
na fulani ndiye alikuwa anaongelea.
Yes.
So huyo fulani ambaye aliniambia ndiye alikuwa amekalia hicho kikao, ikawa tulikuwa nafanya na yeye kwa hiyo community based organization, yeye akiwa chairman na mimi nikiwa secretary, and we had our own differences in that CBO.
Mm. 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 Mm.
So mimi nitampigia simu nimuulize, halo, uko wapi?
Yeah.
Nasikia bla bla bla, umesikia? Ataniambia sijasikia. Kamuuliza uko wapi? Akaniambia niko mahali fulani.
Mm.
Nikaenda mpaka hapo mahali yako nikamkuta wamekaa pale na wanaume wenzake.
Mm.
Nikamuuliza habari yako, nimesikia ABCD. Ataniambia hata mimi nimesikia tu vile umesikia.
Mhm.
So As a concerned party, si kunyamaza.
Yes.
Nilienda mpaka Dandora Police Station. By that time ilikuwa inaitwa Kinyago Police Post.
Okay.
Nika inquire kama kuna such a case ilikuwa imekuwa reported pale. Wakaangalia kwa OB na wakaniambia hakuna kesi kama hiyo imeripotiwa hapa. That was on that 2nd of August 2007 usiku saa 2.
Okay.
Ndio niko hapo Kinyago Police Post. Tawachia namba ya simu yangu na niwaambie in case such a case ikiwa raised in this police station, call on me.
Yes.
Nitaenda na kesho yake niende niimbe muziki Karen, na nirudi, na the following day tarehe 4 nirudi huko Kinyago kuuliza follow up kuna kesi kama hiyo, because this is not a case ya defilement is not a case ya kuchukulia lightly.
Yes. Kama kuna kesi imekuja.
Ataniambia kwamba hakuna mtu ambaye ameripoti such a case. Tarehe 5 nitaenda hapo. Sasa ile naenda hivi naona kuna mama pale na watoto wake na some of their relatives, na nitafika na huyo mama aseme hata ndio huyo amejileta. Mimi nimuulize, mimi nimenajisi nani? Niambie askari pale inspector fulani ataniambia Teddy kuja hapa ndani. Nitaenda mle ndani, aniambia kwamba huyu mama anasema ulinajisi mtoto wake tarehe 2.
Yeah.
Namuulize mimi tarehe 2 nilimnajisi? Na hiyo tarehe 2 mpaka nilikuja hapa.
Yes.
Unaona? Yaani hiyo njama ilipangwa hiyo kuanzia hiyo tarehe 2, bado hawakwenda kwa police station, walikuwa na bargain, twende ama tusiende.
Oh.
Sasa wakaamua sasa waende hiyo tarehe 5.
Twende. Yes.
Unaona? So wataniambia kuna mwanamke hapo hiyo ambaye ni investigation officer, ataniambia kwamba hii case hata vile mimi naona is a cooked up thing.
Yeah.
Just part with 30K alafu hii mambo hii.
Iishe.
Mimi nitamwambia pesa nitoe za nini?
Yes.
30,000 nitoe kwa kitu ambacho sijafanya. Kama ningefanya ningetoa, lakini kitu sijafanya. I'm very innocent. Why should I part with 30K when I'm very innocent?
Yes.
Unaona?
Yeah.
Tutaendelea ndio hiyo. On the 22nd of August nitapelekwa police station, nitapelekwa kotini Makadara in the case of defilement, na nikatae na nipelekwe industrial area.
Ish. Hivyo tu.
Hivyo tu, pelekwe industrial area, remand.
But before uende industrial, nini ili happen mpaka uwekelewe vitu kaa hizi?
Well, huyu mama nikiangalia vizuri, huyu mama tulikuwa tumetofautiana naye hapo nyuma kidogo.
Kivipi?
Issues to do with hii kitu wanawake walianzisha wakasema my dress, my choice.
My choice.
Yaani wanawake wanaweza vaa vile wanataka kwa society. Usiwaongeleshi hata wakivaa transparent clothes, hata akivaa kaguo kameshika hivi anaonekana sehemu nyeti, wanaume msiongee.
Ish.
Anaweza vaa vile anaweza taka.
Taka.
So huyu mama ikawa on one occasion in that year mwezi wa 6, mke wangu asubuhi alikutana na yeye kama amevaa manguo ambazo zinaonyesha mpaka ndani uchi wake.
Yes.
Mke wangu akamuongelesha, lakini akaklik na akaenda. After 2 days mimi na mke wangu tena tukakutana na yeye kama tumeenda kwa kiosk fulani kununua mavitu mchana. Akakuja amevaa hapo, mimi nikamwambia mama, vile unavaa si mzuri, vaa kama mama wa adabu, unatuaibisha kama wazazi katika hii eneo.
Oh.
Ataniambia wewe Teddy, ni kile kitu mnatafuta kwangu na mke wako mtakuja pata. Mwambia mimi hakuna kitu tunatafuta kwako na mke wangu. What we just expect from you ni wewe uvae kama mama wa adabu.
So ulimwambia tu ukweli.
Nilimwambia ukweli, ache kuvaa nguo zinaonyesha undani, transparent, ni aibu mbele ya watoto kama wazazi watu wazima.
Yes.
So that very day ataenda kwa mzee wa kijiji kitu kama saa 8 saa 9 hivi, na anaanza tu kupiga makelele akiwa mbali, akimwambia ambia Teddy na mke wake waachane na mimi, mbona wanaingilia maisha yangu.
Yeah.
Kawa kuna mtu wa stima fulani alikuwa aitwa Harun. Harun ndiye atakuja kwangu na aniambia kwamba Teddy, kwani mmefanyia mama fulani nini?
Nini?
Mbona tumemsikia akipiga makelele sana, anasema we na mke wako mwachane na maisha yake, mwache kuingilia maisha yake.
Yes.
Mwachane na mavazi yake, hata akivaa nini hiyo haiwahusu.
Yes.
Mimi sasema kwa nitamwambia kwamba sisi hatukuwa na ubaya, aibu mbele ya watoto ndio hatukuwa tunataka.
Yes.
Tulikuwa tunataka mama ajiheshimu kama mtu wa familia.
Eh.
By the way, ana watoto wakubwa.
Yes.
Sasa anashindwa hata mbele ya watoto wake anaweza vaa hivi. So hiyo itapita hivyo. Sasa ndio mishowe wakuja wapange hiyo njama ya kuniframe.
After sasa kumwambia ukweli.
Baada ya kumwambia ukweli aache kuvaa manguo ziko transparent. Well, nitaenda nikae industrial area kitu kama one month, my wife a fight, tafute nini bail nitoke nifanyie kesi nje. Bro, nimefanya hiyo kesi, nikafanya hiyo kesi kutoka 07 mpaka 012. Mimi ni expect justice. Kumbe jaji hii miaka 5 amenipea, anataka mimi nihongane. Alikuwa anataka mimi nihongane. And I don't know what is in this figure ya 30,000. Ukiangalia pale yule ayo anataka 30,000. Ukija hapa tena jaji naye tena anataka mimi nimpe 30,000 tu bado ndio hiyo kesi itupwe. Mimi nikakataa kutoa 30,000 ndio kesi iweze kutupwa kwa sababu my conscience was clean.
Yes.
Sikuwa nimefanya hicho kitendo.
Yes.
Juu kama nilikuwa nimefanya hicho kitendo wakati huo nilikuwa na uwezo hata wa kutoroka.
By the way.
By that time mimi nilikuwa bodyguard Esther Passaris, the current women rep wa Nairobi.
Wacha.
Yes. Tulikuwa vijana kama watano ambao tulikuwa haina sako.
Wa.
Yes. So nilikuwa hata alikuwa amenitafutia kazi niende Dubai.
Wa.
Lakini sasa because of hiyo kesi si kwenda, na hata sikumwambia Passaris sababu ilikuwa ni kesi ya aibu, na mimi nilikuwa na expect hiyo kesi itatupwa because nilijua sikuwa nimefanya.
Ni kitu haiko.
Kumbe hakuna justice in Kenya.
Wa.
Our cause can be anything to anybody. Yule ambaye anawahi mbele ndiye anasikizwa.
Ndio ana
Wewe hata ukitokezea nyuma na wewe ndio uko na ukweli, wewe utasikika. Yule ambaye ametangulia na hizo mauongo zake ndiye ana carry the day. So mimi ndio huyo nitafanya hiyo kesi 2012 mwezi wa pili tarehe 29, judgment day has come.
Yes.
Mimi ndio huyo nitasimama mbele ya huyo mwanamke na huyo mwanamke anifunge miaka 20.
Wa.
Atasema ameprove case, case was proved beyond any doubt. Na unajua anasema imekuwa proved, na ukiangalia hapa msichana ana ugonjwa, mimi sina ugonjwa. Msichana ako na ugonjwa zinaa, alipimwa. She had an STD, mimi nikapimwa sina ugonjwa.
Yes.
Huyu msichana anapimwa ako na mimba.
Ah, yeah.
Anaulizwa hii mimba ni ya Teddy, anasema hapana, ni ya kijana kengine. Unaona? So there was no linkage kwangu na huyu msichana. Unaona?
Yes.
Ako na ugonjwa wa zinaa, mimi napimwa sina.
Yes.
Juu kama hata ningelala naye angeniambukiza na wangesema tu bado ni mimi ndio nimempea.
Ukweli. Umempea.
Lakini thank God I never had any kind of knowledge with the girl. Anabaki ako na magonjwa zake na mimi nabaki na afya yangu na ako na mimba yake.
Na mimba.
Nitakuja nifungwe na kitu inaitwa positive identification. Hiyo ndio jaji alisema ya kwamba mlalamishi alinitambua. So my argument was, these are neighbors.
Yes.
We stay in the same environment, sisi tunajuana, hizi mafamilia zinajuana, mpaka majina tunajuana. Hapo utasemaje mtu amekutambua?
Yes.
Kwani what are neighbors for? Si ni kujuana?
Lazima mjuane.
Mpaka mjuane, juu mnaongeleshana, mnaombana mpaka chumvi, mpaka kifagio.
Huyu ni nani? Huyu ni nani, anatoka kwa nani? Huyu ni fulani fulani, baba ya nani?
Yes. Yes. Ni baba ya nani? Na huyu mtoto ni wa fulani, na anaitwa fulani, na mama yake ni fulani, mjomba yake ni fulani.
Yes. Yes.
So my argument yote itakuwa deemed null and void.
Pole.
Nitafungwa hiyo miaka 20
Yeah. Wa. Kwa kitu ambayo hukufanya na hata huna uhusiano naye.
kwa kitu si kufanya, kwa sababu ya mdomo wangu wa kuambia tu mwanamke avae mzuri, acha kuvaa transparent clothes, hiyo itageuzwa na niwekelewe mambo na women networks wainuke Waseme they are defending one of their own.
Ikuwe ya rape. Wa.
Shamba la wanyama. Mtu yoyote anainuka tu kwa mtu yoyote.
Hata hujui ukweli na wewe unasema tu tuna support hiyo.
Hujui na uongo ndio una carry the day. By the way, watu wanunuanga uongo sana, wanachukuanga kwa wengi wa watu uongo inaonekananga ni ukweli na ukweli inaonekananga ni uongo.
Okay. Yes.
Hasa our blind justice system. Wewe ukienda tu pale, as long as you have what it takes to pin somebody down, maybe you are settling scores, kama the lady in my case, si alikuwa na settle scores with me kwa sababu ya kumwambia ukweli. Anaona hawezi nipiga, sasa natumia uongo kwa kupitia kwa mahakama kunidhalilisha, kunipiga sasa.
Kukupiga wewe sasa.
So nitaingia, nitaenda hiyo siku nitalala industrial area, na the following day in the morning on the 1st of March 2012 watanikujia mapema sana, askari jela watanikujia mapema sana K block, nini, L block L2. Watakuja L2 na niitwe na niambiwa ya kwamba toka, takana uende Kamiti Maximum. Nikapelekwa Kamiti Maximum. By that time I was very huge. Nilikuwa, unajua, to be a
Kuliko venye uko.
I was nilikuwa 124 124 kilograms.
Hey.
Piga zoezi, piga zoezi, kula vizuri. Unacheza kuwa bodyguard bwana, sio kitu hivi, eh?
Wa.
Kula vizuri, zoezi, eh?
Yes. Yes.
Naona niliingiaga pale nimepiga luku yangu mpaka maaskari wote wale walikuwa documentation walitoka nje.
Hey.
Nilikuwa nakaa kama minister fulani.
Wa.
Ndio hiyo tukaingia pale. By the way, hakuna nguo ilinitoshea. Zile manguo za wafungwa zile mazibra, hakuna ile iliniingia.
Yes.
Ikabidi nikapewa nguo ya Capital. Na ilikuwa kidogo, lakini mwili iliingia, lakini ilinibana, lakini hakuna otherwise. Mimi kwa akili zangu najua ya kwamba hapa sitakaa.
Kwa sababu
Nitakaa tu muda kidogo, kwa sababu mimi niko innocent, hakuna kitu, sijafanya kitu.
haujafanya kitu.
Hapa jela nitakaa tu kitu kama one week, alafu nitatoka.
Uchomoke.
Lawyer ndio huyo nimepewa na watu wangu. Wapi? Lawyer akapang'ang'ana, wapi? Ndio hiyo mwaka wa kwanza, wa pili, 2013, 2014, bado niko jela.
Kesi imekataa.
Kesi imekataa, kesi imetupwa na High Court. Hapo huo mwaka ndio ikawa mwaka ambacho kuna kitendo kilifanyika katika gereza la Kamiti ambalo lilitingiza wafungwa.
Tueleze.
Kukawa kuna mama ambaye alikuwa ni mama ambaye alikuwa ni wa rafiki wa Margaret Kenyatta. Huyo mama alikuwa kidnapped, na alipokuwa kidnapped ikaonekana ya kwamba signals za wale watu ambao walikuwa wamemkidnap zilikuwa zinatoka Kamiti Maximum. So ikawa sasa wafungwa hiyo jela wakawa sasa wamejulikana sio wafungwa wazuri, wanaweza hata wakafanya mambo wakiwa wako ndani. Na by the way, watu wa huyo mama watatumia hawa wakora 2 million, lakini hawa wakora bado wataorganize huyo mama auawe.
Oh.
Wakakula hiyo 2 million na bado wakaua huyo mama. Sasa unajua Uhuru atafanya nini? Uhuru atatoa oda Kamiti ipigwe, wafungwa wapewe adabu, wale ambao wamefanya na wale ambao hawakufanya. Yani ikawa ni kama mtego wa panya, unawashika waliomo na wasiokuwemo. Tulilimwa, maskari walitolewa kila eneo. Hicho kitu kilikuwa kinaitwa Rapid Response Initiative,
Wow.
yaani jambo la dharura limetokezea tu, watu tulipigwa, kulimwa tulilimwa na tukasambazwa majela tofauti. Mimi nikatupwa jela ya Naivasha Maximum 2014 mwezi wa 6.
Na hiyo na ni ukweli ilikuwa hivyo ama ni kitu ilikuwa imepangwa ndio hiyo signal ikuje?
Well, CID watafanya intelligence yao na itajulikana yenyewe. Kuna wale ambao walikuwa wamefanya na watashikwa, watakuwa transported in the night, waende wafanyiwe matorture zao. Kuna wale waliumia katika hicho kitendo.
So kumaanisha wakiwa prison walifanya hiyo kazi wakiwa ndani ya prison.
Yes.
So kwa hivyo ukiwa prison bado ni
Simu, unajua simu ni marufuku jela, lakini marufuku na mfungwa na askari huwezi watofautisha.
Yes. Yes.
Hiyo mambo ya marufuku ni kitu ambacho imekuwa hiyo miaka nienda kuanzia kitambo ya wafungwa.
Eh.
Kuna wale hawawezi ishi bila marufuku na maaskari kuna wale hawawezi ishi bila marufuku.
Yes.
Unaona, hata mkubwa fulani alikuwa anasema ya kwamba huwezi toa marufuku yote jela, lakini huwa tunapunguza, wanapunguza because wanajua ya kwamba hao wenyewe ndio wanatoa na baada hao wenyewe ndio wanaleta, because ile bei wanaleta nayo sio ile ambayo iko kwa market huko nje.
Wanaleta. Oh, wanaongezea.
Yes, utapata kuna kitu ambacho huku nje utanunua na 2,000, lakini mle ndani utanunua na 20,000.
Eh.
So unaona hiyo pesa ni tamu sana.
What? So kumaanisha kule kuna pesa kuliko hata huko nje.
Yes. Yes. Because wale wako na pesa, kuna wafungwa wale ambao wameibia watu, wamecon watu pesa.
You mean in prison kuna rich prisoner?
Yes, wako.
Rich prisoners na wako prison.
Yes. Na pesa zao haziwezi watoa nje because zile yale mashtaka ambao walifungwa nayo, jaji wengi waliwakataa kuwafungua.
Eh.
Because wengine waliua watoto wa matajiri. Na alipofika mle ndani ya jela akaanza kukwachua. Akakwachua, akaibia watu, akashika watu na simu.
Yes.
Na hizi vitu nasikia congratulations, congratulations, umeshinda 200,000.
Eh, eh, eh. Kumbe
Kwa mchezo ambao wewe hujashiriki. Unaambiwa umeshinda, umeshinda kitu ambacho hujajua.
unasema hey, 200,000.
200,000. Wewe unaona hii ni easy catch. Hii ni kitu, hii ni Mungu lete. Kumbe ni ile Raila alikuwa anasema kut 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 kut.
What? Wanakuwahi.
Wanakuwahi kaka na watakuja kuvuruta pesa zako zote kwa account.
Eh.
Utaambiwa ya kwamba tumeangalia, tumeona kwa akaunti yako hujawahi beba zaidi ya 50,000. Kwa hivyo nataka uweke pesa ambayo ni zikaboost akaunti yako ndio tuweze kutumia the 200,000.
Eh. Yes.
We na ile ujinga uko nayo, wewe utaambiwa kwamba utaenda mpaka kwa marafiki.
Eh. Sanya pesa. Eh.
Hata utaulizwa hata kama uko na simu nyingine extra.
Eh.
Ile pesa uko nao uweze kushikanisha na hizi ndio tuweze kutumia hiyo 200K.
Eh. Yes.
Mwisho utaambiwa ya kwamba namba yako ya PIN namba hiyo ni namba yako ya siri, hufai kuambia mtu.
Yes. Eh.
Sasa wewe andika hizi namba kwanza, alafu uweke namba yako ya simu ambayo ni ya siri.
Yes, siri. Eh.
Usiasi namba ya siri yaiambiaje No, unaingizwa
Waambiange mtu. Kumbe ni pesa zinaenda kwa sasa unaweka zimeenda kuenda.
unaingizwa, ni pesa zinaenda. Woi, watakuja wakuvurute kila kitu fu. Utawatusi, utawaambia nini? Hiyo ni yako.
Yeah, kwa prison already.
Haja yake yako jela, analindwa kuliko rais, huwezi mfikia wewe, huwezi mfikia.
So, by the way, by the way.
Kuna wale walikuwa wanajaribu kufika, lakini wapi? Sasa anafika pale kwa gate, anakuta yule mtu ambaye anauliza majina ni yake ni tofauti, majina hayo ambayo anamwambia si yake, yale anatumianga kwa ili akona majina tofauti.
Eh. What?
So let's go back.
So prison kuna pesa na kuna matajiri hapo.
Pesa iko, kuna matajiri, yes, wanaibia mpaka watu wakiwa wako ndani, yes.
Wanafanya kazi wakiwa ndani. So kwenda prison, si eti huyo mtu kwenda prison ilibadilisha anything
Kuna wale ambao jela walifika pale na jela ikawaharibu, wakakuwa wabaya hata kuliko walivyoingia.
wakiwa nje.
Yes, kuna wale ambao waliingia pale ambao hawajui wizi, lakini walipofika pale wakafunzwa wizi na wale hardened criminals ambao unakuta mtu amekaa kwa jela over 20 years.
Eh. Yes. Eh.
Yeye hana hope ya freedom, hana hope ya kwenda nje.
Nje.
Amejaribu koti zote, Kenya, ameenda High Court, Kenya Court, wapi, imeshindikana. So yeye anajua pale hapo ndio nyumbani.
Akaamua ndio home.
Sasa ye hata akikuibia wengi wao unakuta ni maisha mle ndani, maisha ya uovu.
So hii pesa akiiba anafanyia nini? Oh.
Wengi pa unakuta ni mahomosexuals.
Oh.
Wengi unakuta labda anatumia hata chakula cha huko nje ile ambayo bei yake ni juu sana mle ndani.
Eh.
Anakula vizuri. Unajua chakula ya jela in general, ile ya drum, ile ni chakula ambayo kwa sababu ni ya watu wengi haipikwi vizuri.
Eh. So ako ndani na anakula kama tajiri akiwa prison.
Anakula kama tajiri. Wewe una expect tuseme watu kama huyu wakina Waititu. Wewe unafikiri wanakula drum?
Mm. Ah, huyo hawezi kula hiyo.
Ama tajiri? Hapana, hata kula, yes.
Hata kulala hakuwa analala huko.
Kulala no, kuna mahali panaitwa detain wanakaa huko, lakini kwao utakuta wako na mavitanda, ma mattress.
Oh, mablanket.
Yes, unakuta kitu kama kuku nakula kila siku. Na hiyo kuku usifikiri ati hiyo kuku amenunua ati 1,000.
Mm-mm.
Kuku ni tuseme 20,000.
Hey,
Yes. Sasa yeye unajua hiyo 20,000 kwake si kitu.
sio kitu, sio kitu.
Unaona? Hata anapeana hata 100,000.
Eh,
Ako na friji pale.
aseme chakula zikuwe zinakuja tu.
Yes, nakuja yeye anakula tu pale. Ama hata ataenda special wing Kenyatta.
Mm. Yes.
Amefake yeye ni mgonjwa.
Eh, aenda akae huko.
Akae tu huko anakula vyakula zake huko, maisha yake huko, lakini nasemekana ako Kamiti.
Mm. Na pia nilikuwa nasikia matajiri wengine kule, ukishaenda kule unasikia unatolewa asubuhi mapema, unatolewa usiku unaenda kwako, alafu mapema unarudishwa.
Hapana.
Eh, hiyo ni uongo.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo.
Nilikuwa nauliza kwa sababu wewe ulikuwa huko utuambie.
Hiyo ni vigumu.
Mm.
Kutoka hatutoke uende kwako alafu uletwe.
Uletwe asubuhi.
Haiwezi happen.
Okay.
Vigumu.
Ni vile tu uwekwe vizuri kule.
Uwekwe tu mzuri pale ukule.
So kule unawekwa kulingana na class.
Yes, na mfuko yako. By the way, ukiwa uko na tupesa twako, maisha ya jela haikusumbui.
Oh, mfuko.
Ile kitu unasumbuka tu ni freedom.
Ni freedom. Oh, freedom tu.
Freedom of movement.
Mm.
Movement, yani utoke. Jela huwezi toka uende vile kila mahali unataka.
Mm-mm.
Ni vigumu.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hiyo ndio kitu ambacho wanatakanga wanakukazia.
Mm.
You lack voice of reason. Yani usijiamulie, au ndio wanakupanga.
Mm. Yeah.
Na hapo hiyo ndio kitu ambacho niliona hiyo inawezaga wanaume. Hata mimi nilikasikizia ambapo yani unapata unapangwa.
Yeah. Mm.
Huwezi jipanga.
Yeah.
Unavaa vile wanataka, unakula vile wanataka, unaenda mahali wanataka.
Mm.
Hata kulala utalala saa ile hao wanataka.
Okay.
Ikifika saa 3 ya usiku
Mm.
watu walale. Ni walale.
Hata kama una usingizi.
Wanachungulia pale kwa kadirisha wakikuona we bado tu umekaa unaulizwa we unafanya nini? Ni saa ya kulala.
Mm. Mm.
Yes. So ni kupimiwa hewa.
Yeah.
So mimi nitaenda Naivasha hiyo 2014 mwezi wa 6 nikae huko. Ni namwishia Mungu, nahubiri, nikaanzisha huko hata bendi kwa inaitwa Sokobingo Band.
Mm.
Tukawa tunapiga pale muziki ya kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu na mafunzo.
Mm. Mm.
Ifike 2015 mimi kukawa kuna kitu moja nachukia mpaka sasa. You are there to love the sinner but hate the sin. Kama kuna dhambi ambayo mimi nilichukia ni dhambi ya ushoga.
Yes.
Mahali ambapo unakuta mwanaume anatamani mwanaume mwenzake na hata ako na guts, sio mimi, anatamani wengine, sio mimi.
Oh, walikutamani. Eh. Eh.
Na mimi nasikiza mwanaume anaambia mwanaume mwenzake, tangu nilipokuwekelea macho yangu silali.
Mm. Ah.
Unashindwa, huyu mwanaume kichwa yake ni mzuri, ni mwendawazimu.
Eti tangu nilipokuwekelea macho yangu silali.
Macho yangu ulipoingia hii jela silali.
Eh.
Mimi nitamuuliza, wewe huna adabu wewe?
Eti huna adabu wewe.
Huna adabu?
Eh.
Unaonaje mwanaume mwenzako kama mwanamke?
Eh.
Unasikia niambia kwamba wewe hujaumia. Mimi namwambia sijaumia nini?
Mm.
Hiyo miaka nimekaa kwa jela hata wewe hujakaa.
Mm.
Kuumia gani? Hakuna kuumia kiwango ile ambayo itafanya mwanaume mwenzako kwa macho yako awe mwanamke. Kawa kuna siku moja nikiwa nakaa block inaitwa A block, nikatoka nikaenda kuchukua chakula. Unajua huko watu wanakula saa 5 ya asubuhi ndio watu wanakula lunch.
Eh. Saa 5.
Lunch saa 5.
Wa.
Breakfast ni 6 uji.
Mhm. Mhm.
Kauji size kama hii. So kwenda nikakuja nikachukua kachakula, nikakurudi nakuta mwanaume fulani anaitwa Mwangi amesimama kwa mlango ya ile seli mimi nakaa. Hiyo seli tulikuwa nakaa mtu tano. Nika kitu karumu kama haka, lakini hii haka ni kakubwa kidogo. Yaani kutoka hapa hii area tunakaa mwanaume tano. Sasa kwa hii nyumba Mwangi ndio huyo ameamua kukodesha hii sel kwa mashoga without my consent na wale wengine. Namkuta amesimama kwa mlango. Ataniambia, nenda tafuta mahali utakao kule hiyo chakula yako. Mimi nitamuuliza, mimi nakaa hapa, unaniambia niende nitafute mahali pengine ya kulia chakula, ilhali hii ndio nyumba yangu? Wacha kunipima wewe. Ata insist, nitamshika nitamrusha huko. Kumrusha huko, nitaingia hapo na nikute wanaume ndio wataka kwanza huo ushetani wao. Tapiga mabuti, toka, watatoka mbio. Mwangi ndio huyo, chakula changu nimeweka pale na nitoke kidogo. Mwangi atavunja vunja mawembe na niwekee kwa ile chakula. Kwa hiyo muda kidogo nimetoka tu. Mimi ninapokuja kuchukua hicho chakula, Roho wa Mungu anayekaa ndani yangu ataniambia, don't take that food, it has been defiled. Niambia, hebu pendua uone. Na nitachukua kijiko na nipendue na nione nikute mawembe ziko ndani.
Wow.
Aha. Okay. Sawa. Na nitakumbuka ni nani fulani. Nitaenda mahali yako, mahali ilikuwa najua alikuwa anacheza, anapenda kucheza kania. Najua ameenda huko kwenda kusikizia, asikie watu wakimletea story ya kwamba fulani kuna si kuzuri kwa hiyo nyumba yenu.
Sio kuzuri.
Lakini atastukia mimi ndio huyo, nitakuja nimwambie, oya, yale yote umefanya nimekusamehe. Na yenyewe sitaenda kumreport. I just keep quiet. Na ile chakula nitamwaga. I had a very hard time na homosexuals. Mimi hata nilikuwa nikiwa niko kwa nyumba nasikia most of them walikuwa sio kabila yangu. Mimi nikiwa hiyo nyumba nilitolewa nikapelekwa ingine, na hiyo ingine niliyopelekwa. Unajua sasa majority zimekuambia kwa hizi manyumba ni hiyo tabia, na mimi ndio sihusiki. Sasa hao wanaenda wanaambia kinara ya kwamba yule hatutakaa naye hapo. Because mimi ni mtumishi wa Mungu, I can't tolerate immorality. Naona nitapigwa balance nipelekwe nyumba ingine. Huko nako kina bado nafika huko bado ni hizo tabia tu bado.
Ni hivyo hivyo tu.
Nasikia wanapanga njama ya kuniua hiyo siku.
Wa.
Mmoja saa ile anakuja anataka kunichungulia, mimi naye nilikuwa nimelala hivi, lakini kwa blanketi, unajua mablanketi za huko mostly nyingi ni transparent, ni very light. Naona kivuli cha mtu akija kwa upande wa blanketi. Saa ile amefika tu hivi nafungua macho inakutana. Mzee, shida iko wapi? Naona. So hata wengine huwezi ukawahubiria vijana wale ambao wanashiriki hiyo maneno. Ukiwahubiria wanafikiri unawatongoza. Mpaka hata kuna wale wameua wenzao kwa sababu ya kuwaona wakiongea na vijana wao ambao wanaona hao wanawachukulia kama wanawake.
Yes.
So hayo maisha niliyaishi kwa kuvumilia, though machungu ingekuwa, lakini hakuna kitu ungefanya kwa sababu umefika mwisho wa reli.
Yes, yes.
Ni kufika mwisho wa reli. Unajua jela ni mwisho wa reli, mwisho wa mawazo, huwezi jiamulia. So ile kitu ambacho mimi nilipigana nao kwa hiyo muda hasa sana ni hasira.
Okay.
Kwa sababu gani?
So wewe ulikuwa na, before tufike kwa hasira, wewe ulikuwa na watch tu hao watu wa immorality, homosexual sexual wakifanya.
Yeah, kuna wale ambao unakuta hata wanakuja hata kwa bafu pale.
Wanafanya ukiwa tu.
Yes, wataka kufanya, lakini mimi nao unakuta kuna wale ambao Kuna wale ambao mimi singewaingilia kwa sababu wao nilikuwa najua hawa ni makila, hawa ni watu ambao hata sahi hata labda wako na mavisu hapa.
So ungeona tu akifanya.
Yeye hapa sasa na mind my business. Mimi naoga kivyangu tu, siangalia wale wanafanya.
Okay.
Because utakuta kuna wale ambao wewe unakuta mtu ako futi ngapi? Futi.
Kukuliko.
Kwa mtu ako futi 7. Mtu ako futi 7 na anajulikana ni kila. Ameua watu kwa sababu hiyo tabia.
Oh.
Huyo mimi simuongelelei, juu mimi najua hapa hivi ako na ngwara, ako na kisu hapo. Maisha mimi nitamind maisha yangu nitaoga, lakini hawa wengine ambao naona ni hawa ni watu saizi yangu.
Wa.
Hawa nawaongelesha bila uoga.
So pia prison unalipa rent.
Yes, kuna wale ambao utakuta yes anakuja nataka kufanya hiyo mambo. Nasikia anapeana 500. Kaambia niko na mtu wangu hivi nitakupea 500. Wanapewa. Lakini mimi singe entertain.
Yeah.
Because mimi mwenyewe hakuna wakati ambapo niliona mwanaume ati ako na sehemu, ati sehemu nyeti ya mwanaume ndio sehemu nyeti ya mwanamke.
Inageuza.
Hapana. Mimi nitoka nje nikijua mwanawake, najua mwanaume. Unajua mwanaume ni mtu ambaye aliumbwa kuwa mtu wa authority, mtu ambaye na Mungu anajilinganisha naye.
So ni kama sasa shetani ametake over prison.
Shetani ametake over prison.
Wa. Wa.
Mapepo, by the way, mapepo yale yako jela ni evil spirits.
Spirits. Wa. Ndani.
Lakini bado uzuri, bado hata Yesu tena bado anakaanga naye na watu pale. Mapepo mengi yako pale kwa jela na bado pale tena Mungu wako. Because mimi nimemuona nikiwa gerezani. Mimi nimeepuka kifo mara mingi sana nikiwa niko gerezani, mpaka nagongwa na gari nikiwa niko ndani ya jela na sikufi.
Utagonga wapi na gari ukiwa ndani ya jela?
Kuna hiki kitroli, unaona hiki kitroli, kuna hiki kinakuanga ni kilori kikubwa, kiko na miguu 4, lakini kinafungangwa juu ya lori.
Oh, yes, yes, yes.
So umekiona? Sasa ikawa kuna wakati ambapo sisi ndio tunapeleka makuni kwa jela, tunatoa kajela ya Kamiti medium tunapeleka Kamiti main. Ikawa sasa tumefika mahali shimo iko, gari inaelekea hapo kwa hiyo shimo, na mimi niko hiyo upande, na si kufikiria ni iname ama niinue. So kawa kuna chuma fulani ilikuwa iko hapa nyuma mahali ilikuwa nasukumia hiyo chuma, nikiwa nimeisukuma imeenda mbio, ilinipasuanga hapa. Deep cut, na ni I bled a lot. Naona hata ilibidi nikaenda nikashonwa. Enda nikashonwa. Nimeona Mungu akinitendea makuu hata nikiwa katika hiyo eneo la magereza. Mtu anaweza akakuinukia hata framing, si ati ni hata raia peke yake, hata mpaka kwa jela. Mfungwa anaweza enda ambia askari ya kwamba fulani anasema ulioa dada yake na hukutoa mahari. Unasikia?
Eti hukutoa mahari.
Na hukutoa mahari, anaambia askari, askari jela.
Anaambia polisi. Hiyo ni kuchokoza sasa.
Hiyo ni kuchokora. Askari atakuja kuite kuja. Utasikia unaitwa.
Nini?
Kitambo umwelezee.
Tua, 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 tua.
Tua, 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 tua. Hatunasema mimi nilioa dada yako na sikutoa mahari.
Sikutoa mahari.
Wewe ulimwe, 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 ulimwe. Hey.
Wa, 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 wa.
Kitambo ukweli ijulikane, umeumia.
Umegongwa gongwa.
Umeumia. So nilikuwa nakuelezea mahali pa hasira. Jela ya Naivasha 2015. Nilikwambia I used to be very big.
Huge.
Huge, I used to be very huge. So askari ameniitisha card. Mimi ndio huyo nikampelekea card. Akaangalia akaona defilement. Askari alianza kunitusi. Mtu akikuona anaweza fikiria wewe ni mtu wa maana, kumbe wewe ni mtu mmoja useless hivi. Kumbe wewe ni mtu wa kubakabaka watoto wa watu. Mimi ukibaka wangu mimi nitakuua. Ai. Nakwambia juu ya ile kitendo ambacho kilinifunga sikukitekeleza na niko na machungu. Because I'm serving a sentence of something that I never committed. Kwambia niliingiza huyo askari vidole kwa mapua nikamrusha huko.
Mbona unaniongelesha hivyo? Unajua kama nilifanya ama kama sikufanya? Kwani unatumia hicho kitendo kilichonitia gerezani na sikifanya kunidhulumu? Kwa nini? Nilikuwa nimekasirika, ameamka pale akaamka mbio. Wafungwa ndio wananiambia, "Teddy, usipige askari. Ukipiga askari utatufanya tupigwe jela yote." Because unajua jela ni mahali pengine ambapo ni very funny sana. Yaani wewe ukikosa, they don't deal with you as an individual.
Nyinyi wote.
Wanapiga jela yote.
Wanasema wote ni wabaya.
Unajua argument yao ni nini? Ati wakati alikuwa anafikiria kufanya yale alifanya, kwa nini hamkumkataza?
Mlikuwa wote. Na
Sasa unashindwa.
Na wakuwa zaidi.
Na wakuwa. Sasa unashindwa. Kwani ungeijuaje ile kitu huyu mtu anafikiria?
Anafikiria.
Eh? Umkataze. Ungejuaje ya kwamba anataka kupiga askari ama anataka kutusi askari?
Kupiga polisi.
Ai. Ndio huyo akaenda akaitisha maaskari wenzake. Mimi ndio huyo nimekasirika. Nimemfuata. Saa ile wanatoka hivi, nimekutana wako na wanaume kubwa kubwa. Kuna wale wanaume wa mili kubwa kubwa maaskari. Unajua maaskari wengi ni wale ambao it is rare kukuta maaskari wafupi wafupi.
Ama wanyonge.
Askari ama wanyonge. Askari wengi wanakuanga ni watu wako muscular, si ndio? So ndio hao saa ile wanatoka hivi, mimi nimefika. Wanauliza, "Teddy, shida iko wapi?" Mimi ndio nimejaa gas. Waambia, "Ongeeni na huyu askari mwenzenu. Huyu askari hana adabu. Even if he claims to belong to the disciplined forces, hana discipline. Ameniitisha kadi, nimempea. Sasa yeye anaanza kunitusi akiegemea yale yaliyofanya nikawekwa gerezani. Anajua kama nilifanya ama sikufanya. Eh? Hii kitendo kilichoniweka gerezani kinaniumizanga sana, maana I'm in prison illegally. Some things were cooked up against my persona and I ended up ending in prison. So badala ya yeye ajaribu kunipa hope, ndio ananikandamiza kunitusi. Ndio huyo askari anasema, "Twende, twende mbele." Ndio huyo tukaenda mpaka tukashikana, tukaenda mpaka kwa mkubwa, deputy officer in charge. Yeye akaitwa akaelezea zake, mimi nikaitwa nikielezea zangu. Kile kuna kitu moja ambacho nikuja nikajifunza jela. Mfungwa hana haki mbele ya askari jela, hata kama yeye ndio mwenye haki. Hakuna siku askari jela ataegemea upande wa mfungwa, hata kama amekosewa na askari mwenzake. Hakuna wakati ati ataambia askari mwenzake mbele ya mfungwa, "Wewe uko na makosa." Na kulingana na hiyo criminal code yao walifunzwa huko Ruiru, walifunzwa hata mfungwa akiwa ako na aongea ukweli namna gani, usikawahi mwamini. Mfungwa ukiona mfungwa anaenda hivi, wewe naenda hii barabara ingine. Kwa sababu wanasema ya kwamba kama wewe hukufanya yale yaliyokuleta gerezani, jaji angekuachilia. Lakini jaji kama jaji alikupata ukiwa na kesi ya kujibu, na maanisha jaji aliprove hiyo kesi beyond any reasonable doubt. Kwa hivyo sisi huku tuona huko. Hata ukiwaambia wewe umeokoka, hiyo ni yako, wanasema hiyo tu ni ka ground, juu unajua umefika mwisho wa reli. Sasa wewe utaishi nao kulingana na sheria zao, wewe umalize kifungo chako Uondoke.
uondoke.
Lakini la sivyo tunajibu kuambia how holy you are ama how righteous you are, hiyo ni yako. Nitahukumiwa, nitaongezewa kifungo ya kupiga askari. Nitawekwa kwa hizo maseli hizo unasikianga wakina Raila, wakina Rubia, wakina Kennedy Matiba waliwekwa. Nitakaa huko. Unawekwa kwa nyumba ambayo iko na grills peke yake. Grills. Grill, hakuna blanketi huko. Na umefungwa huko 4 days, unalala kwa simiti. Na hiyo simiti si ati hiyo ni simiti ya kawaida. Ni ile imekorogwa na chumvi sijui na nini. Baridi. Baridi, yaani baridi ambayo tu ukiweka hivi unasikia mwili inastuka. Juu ya hiyo baridi, na hapo ndio inatakana ukae. Sasa ile kitu itakuokoa kwa hiyo baridi ni zoezi.
Shinda huko ukiwa
Unashinda huko, watu wanalala na wewe uko tu hapa.
wewe uko tu hapo. Lazima mwili ichemuke.
Lazima mwili chemuke ndio uweze kustahimili yale mateso.
Kwa sababu ukisema ulale, ya.
Ukila hiyo ni nini?
Kifo.
TB. Hiyo ni TB.
So shinda tu kila saa.
Zoezi.
Ukisweat unatulia.
Ukisweti unatulia.
Tena unaanza.
Tena ukisikia baridi imeanza tena unaamka. Ndio at least mwili kuwe na afya.
Yeah.
Tavumilia hayo mateso. Ifike mwaka wa 2016 nitolewe Naivasha Maximum, niletwe Kamiti Medium. Hapo Kamiti Medium nitaingia hiyo 2016, 2017 nikuwe mwalimu hapo kwa shule, iwe nafunza English, Kiswahili, CRE na history.
Wow.
So nitaendelea hivyo huo mwaka wa 2017, wakubwa wa magereza upande wa show, Jamhuri Show, watakuja wanataka waone kama kuna kipaji watu wako nayo ambao wanaweza tumia kwenda kuentertain watu kwa show.
Yes.
Mimi ndio huyo nitajitokeza nikiwa mwanamuziki, nitawafunza Lingala wafungwa wenzangu muziki za Lingala, na wakubwa wa magereza wakuja wasikiza na wachangamke sana.
Okay. Okay. Nasema, kumbe kuna mtu hapa.
Kumbe kuna talanta hapa, kuna muziki. Wengi walikuwa wanajuanga mimi ni Mkongomani. Hata kuambia mimi ni Mluya wako wanaamini mimi ni Mluya juu muziki yenyewe.
But haukai Mluya, unakaa aidha Mkamba ama Mkikuyu kidogo, ama nini,
Watu wa Mombasa wataita,
watu wa Mombasa hivi Wataita ndio hao sura yani.
watu wanafikiriaga mimi ni mtu wa huko.
Okay.
So tutaenda kwa show tupige mziki huko tufurahie, wakubwa wafurahie. Ya, ilikuwa mzuri. Sisi wafungwa pale unajua hatulipwi, maana wanasema pesa ni marufuku kwa mfungwa, mfungwa hafai kushika pesa.
Na wewe uko hapo wahudumie.
Ndio watatoa pesa, lakini sisi hatutapewa. Sisi ile kitu tutapikiwa, tupikiwe chai na mangumu.
Oh.
Tushakula hapo, hiyo ndio mshahara.
Unasema tunabadilisha chakula. Kwanza unakunywa chai prison.
Unakunywa chai prison na ni mahali pa uji.
Na
Sina zina nice tu. Sasa utafanya?
sema
Umekunywa chai. Wengine wanakunywa uji.
ni sawa tu.
Unaona ni sawa.
Tumepanda level kidogo.
Tumepanda kalevo, tumejikumbusha ile maisha ya raia, tumeenda raia.
Ai, maisha is
So, taendelea hivyo 2018 nipelekwe jela ya Nairobi West. Tukakaa hiyo jela ya Nairobi West. Uchokozi iko. Uchokozi iko. Wafungwa kuinukiana. Wafungwa wengi wao ni watu wamejaa ma stress. Tavurugana pale na mmoja tukosane, nipigwe transfer. Nipelekwe jela nini Kitengela. Nikae huko hiyo 2019 mwezi wa 6 nirudishwe Kamiti Medium. Nikae huko hiyo wakati wa corona. Unakumbuka wakati wa corona? Hiyo tena ndio jela tena ilikuwa na mateso. Hakuna visiting. Watu ni mateso, wafadhili wamejiondoa, hawaji. Dunia mzima. Dunia mzima hiyo wakati ambapo tulikuwa tunaona kwa TV huko India, tunaona watu wanachomwa kama mahindi kwa barabara.
Haki.
Corona hii ndio hiyo dunia hiyo miaka hiyo. Mimi husema Mungu alikuwa mwaminifu.
Okay.
Kama watu waliweza kupita hicho kipindi, hasa sisi hasa wafungwa,
Yeah.
Mungu ni mwaminifu.
Mungu aliwalinda.
Because kunaona kwa hiyo corona kama ingeingia kwa jela kisha
Ah, yes. Lakini Mungu pia anapenda tu Kenya.
Mungu anatupenda.
Maana Kenya,
Na by the way, unajua jina Kenya inamaanisha nini?
tujui, tuambie.
Kenya ni Hebrew means nest of God. Kiota cha Mungu.
Oh, wacha.
Yeah.
Kwa sababu Kenya watu walitarajia watu waanguke kuanguka, lakini Mungu
Inga Kenya is a very religious country. Kenya is a very religious country. Kenya ni nchi ambayo imebarikiwa, lakini unafiki ndio unaingia wanadamu wengi, unakuta wanageuza injili ya Mungu kuwa sehemu ya biashara.
Kuintiana nini?
Ndio naona katika nyimbo zangu mimi ni naonya watu waache kimoja, kama ni kumuishia Mungu wamuishie Mungu, waache unafiki.
Yes.
Vya dunia wanabeba na vya Mungu wanabeba. Kama umeamua kuishi na vya dunia, ishi kwa vya dunia.
Hapo.
Kama unataka kumuishia Mungu, muishie Mungu. Mimi Mungu amekuwa mwaminifu. Gereza limefunzwa kuwa mtu ambaye anaweza kuwa mvumilivu, usiwe mwepesi wa hasira. Kasirika, lakini usiwe mwepesi wa hasira. Because nilijifunza kwamba katika hii dunia tunayoishi, iwe ni gerezani ama iwe ni maisha huru, hutalazimisha watu waishi vile wewe unataka. Wewe ndio unafaa uadjust kwa level ya watu. Kuna watu hata akiwa ako wrong namna gani, hata yeye mwenyewe conscience yake inamwambia, lakini analenga tu. Such characters, don't fight them.
Yeah.
The only best thing you can do for them is to pray for them.
Yes.
Love them. Love the sinner but hate the sin. Omba Mungu aweze kuondolea huyo mtu hiyo maovu ambayo iko nayo. Hasa kwa jela sana sana unakuta wafungwa wengi ni wale ambao wametoka kwa zile broken up families, poor backgrounds. Mostly kuja kagundua wengi ni watoto wa masingle mothers, ambapo nakuta they never got love from their fathers, from both the parents. Sasa unakuta most of them ni watu wako bitter. Through my own research niligundua three quarters ukiwaangalia they are products of their past. Unaona? So if they can manage to get somebody that can nurture them in a godly way, now accept the way they are, by applying the right approach, unaona, showing them that there's something good can come out of them despite their bad backgrounds, God can still turn, can give a paradigm shift,
Yes. Yes. Out of them. Yes. Yes. And change their lives.
change their lives for the better, so that waweze kuwa vyombo ya nobility to the society and even to the kingdom of God.
Yes. Yes. Yes.
So hapo ndio mimi huwa naomba Christianity is supposed to carry the day on that area. Basi sasa unakuta Daudi anasema katika Zaburi ya 55 kuanzia mstari wa 12 ya kwamba walioniumiza moyo sio eti ni watu wa mbali, hawa hawa watu ambao walikuwa karibu na mimi, ndugu zangu, rafiki zangu, watu tulienda kanisani pamoja, wale watu ambao uli expect wanaweza kukushika mkono, wengi ndio unapata shetani anajitukuza kupitia kwao.
Ni hao hao tu. Adui yako anakuanga karibu. Yes.
They become instruments in the enemy's hands to torment you na kufanya without the will of God. But one thing I have known ni kwamba the will of God will always prevail.
Yeah, true.
The Bible tells us in the book of 3 John verse 2 that it is my will that you may prosper and be in good health, even as your soul prospers.
Yes.
It's the will of God that tuweze kuprosper in each and every area of our lives.
Yes. Yes.
Mimi, I don't regret going to prison. It was God ordained. God has shaped me. God has made me to know how to talk and to know when to talk and when to shut up.
Okay.
God has made me to understand that He can change a situation, however hard it may appear before people. Mungu anaweza akaibadilisha kwa utukufu wake.
Ulitoka aje?
Ni last year tarehe 30 Oktoba 2025.
Wow.
Kwanza ni 2020 hiyo jana yake. Ae, sikulala.
Kwa nini? Kwa nini?
Imagine my freedom ati kesho.
Huko hapo tena.
Kesho ati kesho nalala kwangu. Ai, ndugu yangu.
What about your family?
Yes.
Your wife?
Yes.
Your children?
Well, I thank God for giving me.
Walikuwa wanakuja kukuona. Your wife alivumilia hiyo miaka yote na alikuwa anakuja kukuona bado.
Yes. Yes.
By the way, wakati nilipofungwa, mke wangu alini encourage. Na unajua aliniambiaje? My wife told me, because aliniona kama nilikuwa nimestuka. Akaniambia, "Baba, usistuke. Hawa ni wanaume wenzako. Haya ni mapito tu, itaisha."
Yeah.
Na most of the time nikawa nataka kujua, kila time nilikuwa my worry was how is my wife and my children faring. Ingefika jioni na imagine sasa wamekula nini, watoto wako aje, wako nini, na ako naona na sasa unajua hapo hivi hakuna simu saa hiyo.
Wamekula nini? Nani atawapigania?
Saa hiyo unajua wakati mwingine simu kupata kwa jela ni shida. Sasa ikawa ni stress, lakini saa ile my wife anakuja aniambia tuko sawa, watoto wako sawa.
Tuendelea fiti.
Hiyo kitu ikawa inanipatia hope na ya kwamba
Na kukula kunini, alikuwa na job yeye mwenyewe pia?
yes, my wife alikuwa na kibarua, my wife alikuwa na cereals pale.
Ah, hiyo ilisaidia, hiyo ilisaidia. Wow.
Yes, hapo kwa geti yangu.
Ash.
Wajua I used to own a boutique, na hiyo boutique ilipoharibika kwa sababu ya hii kesi, nilikuwa nauza viatu na nguo.
Okay.
So wakati hii kesi ilikuja, hizo vitu mingi zikaharibika, lakini my wife na akasustain hiyo nini yake, hiyo cereals, hiyo ya cereals.
Yeah. Hiyo biashara yake ulikuwa unaifanya kwa boma yako, boma yako.
Yes, kwa boma tu hapo kwa geti yangu tu hiyo,
Ah. And I think hiyo ilikusaidia kwa sababu nyumba ni yako, ulipi na kuna ka business.
ndio hiyo, that's right, hiyo.
So nikamkate tu na nini na nini na vitu kidogo kidogo.
Yes, ndio hiyo ndio ilinisaidia.
Sana.
My wife ako kwangu, watoto sasa ikawa ai, asingempata haki.
Eh, ingekuwa ni rental ungempata.
Alafu tena ikawa tena kwa tumezaa watoto sita.
Eh. Eh.
Unajua tena watoto sita hakuna mke angeoleka.
Hata watoto sita haina issue. Kama ingekuwa rental ungempata.
Kweli, kweli.
Watoto ine, kuna watu wako mpaka 10 lakini anaachana.
Kuna mtu kweli, hiyo ndio kweli, singempata.
Eh.
Ni uzuri tu ya kwamba alikuwa tuko na boma yetu.
Alikuwa kwako. Yes.
Yes.
So anajua hapa hakuna rent, nini, chakula tu.
So yes, ni chakula tu.
Ah, haiwezi tusumbua.
Lakini sasa pale mahali ambapo palimsukuma ni school fees. Unajua hakuna mtu anamsaidia.
What about your brothers or family members?
I'm the first born.
Oh.
My sisters and my brothers wote wanaonifuata, they were looking on me.
Wow.
Sasa mimi ndiyo nimeenda Kismayo, nimepelekwa nchi ya saba, barabara ya 10, Sobibor.
Prison.
Sasa ikawa ni shida, lakini Mungu atasaidia. Mke wangu atapata watu watasimama na yeye, watu wa kanisa.
Okay.
Kanisa ni mzuri, kanisa hasa ikikutambua, the right church.
Na kanisa ni mzuri sana. Ukipata the right church. Sio kila kanisa.
Yes, sio kila kanisa, the right church that can stand with you in your hard times.
Yes. Yeah.
Unaona, hata kuna wale ambao walikuja hata mpaka kuniona wa hiyo kanisa ambayo alikuwa anaenda, wakani encourage, kaniambia kwamba hii si mwisho ya story ya Yusufu ndio walikuwa watumia, na mimi mwenyewe I would put myself kwa hizo viatu za Yusufu akisingiziwa na Potiphar's wife, kitendo hakufanya. Lakini hiyo kumpeleka hiyo kwanza, hata kuanzia tu pale kutupa kwa shimo, kusingiziwa na mke wa Potifa mpaka kuwekwa gerezani, haikuzuia Yusufu kuwa waziri mkuu.
Yeah.
Unaona? So I come to learn that God never uses unprepared vessels. Nikakuja nikagundua kwamba hata kwa Biblia wakina Yeremia mpaka Yesu mwenyewe, Yesu alikuwa condemned. Yesu na akahukumiwa na aliuawa. Mimi sikuuawa. Yesu aliuawa kwa ajili ya dhambi zetu na alihukumiwa, si ndio? So kakuja nikagundua ya kwamba lazima Mungu akuandae, na anapokuandaa kwa majukumu yake kupitia kwako, lazima utakasikizia.
Una feel ni Mungu ama ni shetani? Kwa sababu hata wewe kukaa kule haungeweza kukaa kwa sababu ulikuwa na wazito around you. Unafikira ni Mungu alikuwa anakuandaa kwa mambo fulani ama ni shetani alikuwa anakugonga?
Mimi upande wangu sioni ni shetani. Shetani hana uwezo maishani mwangu.
Okay.
Shetani kamnyama kadogo sana mbele yangu na mbele ya Mungu wangu. Mimi najua mimi nikienda kwa jela Mungu alikuwa na makusudi. Kumbuka yangu yalitabiriwa.
Hapo mwanzo nimekuambia Prophet Vince Scott kutoka Amerika mwaka wa 1999, Mungu alimtumia tu kwa ajili yangu, ya kwamba Mungu angenitumia, lakini kabla ya kunitumia lazima ilibidi nitaendea wapi? Maisha ya jangwani. Wilderness experience for preparation. Naona God had to kill the flesh in me. Ile ego, ile hasira, unaona, ambayo ilikuwa ndani yangu. Cause nilikuwaga mtu wa hasira, mimi nilikuwaga mtu akinichokoza singojei.
Una mlima yako moja.
Lakini sahii ndugu yangu, mimi ni mpole sana. Mimi hata unaweza niongelesha na nikuondokee. Kwa sababu.
Another question.